Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardi wa ja'ala dhulumati wan nura wa ikhtilafi laili wan nahar. Inshallah, ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Namba hiyo hiyo nipo WhatsApp. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anakuja ofisini kwetu kutokana na hali alionayo. Tunakwenda nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, tunafika kwa shida maalum. Tunatoa pete za bahati, pete za pesa, majini ya pesa, pete za kila kitu wa kisheria. Ndugu zangu, leo nimekuja na roho kitu inapenda. Hii ni tolasimu ya ajabu. Hii ni tolasimu ina mambo mawili. Tolasimu ya kukupa pesa. Yaani hii ukiwa nayo maana yake inavuta pesa zingine, isipokuwa kwa utaratibu. Hii inakupa kusikilizika power. Yaani unapokuwa nayo watu wanakuelewa, wanakukubali. Inshallah. Ndugu zangu, hii ni tolasimu ambayo cha kwanza inatakiwa uwe salama, bi maana uwe huna najisi wala huna janaba wakati unataka kuiandaa, na iwe ni siku ya nyota maalum ya mlengwa na saa na wa malaika. Unaandaa peni yako mpya na pesa ya noti ya nchi husika, kwa sababu masomo yangu yanafika nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali, na kila nchi ina pesa zake. Kwa hiyo kutokana na nchi husika unaandaa pesa yako ya nchi husika ambayo inatumika. Hiyo pesa ukishaiandaa, inshallah, nikupe mfano kama ya kwangu ili uone mfano. Hii ni ya Uganda, lakini nakupa kama mfano. Unaiandika kwenye pesa ya nchi husika. Kisha kwenye pesa kama hii, hapa kuna jina, unaweka jina lako kwenye pesa, lakini unaiandika kama jinsi ilivyo, unaweka jina, halafu huku mwisho unaweka mahitaji yako unachotaka wewe mlengwa. Ima kama unamfanyia mtu basi unaweka jina la yule mtu. Ukishamaliza hapo, unaandaa bukhuri mbili, ubani mweupe na fusho la nyota ya mtu husika. Ubani ni mweupe na fusho la mtu husika la nyota yake. Kisha unaifusha. Baada ya kuiandika kwenye pesa yako hiyo, unachukua kitezo, unaweka moto, unaifusha huku ukisoma ya Allahu mara 313. Ndugu zangu, hizi ni alifu, zina siri kubwa sana kwenye utendaji, ziwe 100. Zina siri kubwa kwenye utendaji ukitumia kielimu, lakini usipotumia kielimu huwezi kuona faida, ila tumia kielimu utaona faida yake. Zina siri kubwa sana hizi alifu. Kwa hiyo ziwe alifu 100. Kwa hiyo unaiandika, unaisoma mara 313 ya Allahu huku ukiifusha bukhuri zako mbili. Ukishamaliza unaweza ukaweka katikati buhuri hizo hizo mbili, kama utaikunja tu kama hazima. Ila kama utaweka kwenye pochi ima kwenye wallet, sababu hii inaingia kwa mwanamke hadi kwa mwanamume, sekta yoyote, jinsia yoyote. Kwa hiyo tumia mafusho aina, tumia nani mbili, perfume mbili, simla au kurthum. Ukikosa simla, tumia perfume ya kurthum. Ukishamaliza kusomea, ipulizie hiyo hiyo perfume mojawapo. Kisha weka kwenye pochi, ima funga azima, weka kwenye wallet. Tembea nayo, nenda nayo kwenye biashara. Fanya kazi hiyo ndugu zangu, utapata maajabu ya mvuto wa pesa zitakavyoingia. Utaona watu watakavyokuwa wanakugombania popote kwa njia hizo mbili. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Namfikia mtu popote, namsomea mtu visomo ruqya kutokana na shida yake. Tunatoa tiba za aina mbalimbali kutokana na maradhi ya mtu. Tunatoa kila aina ya vitu sahihi vya kielimu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe.